Na kusomea kwa uchache tu yaliandikwa katika baadhi ya kurasa za magazeti yaliyotufikia katika studio yetu ya TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na tuanze na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kuu, sheria uhalali wa mtoto yaja, itampa nguvu mkemia mkuu kuchunguza. Wabunge wataka aichunguze pia shisha. Elimu yalipa madai yote ya walimu. Ndalichako asema wenye madeni mapya wawasilishe. Na kuna habari kichwa, wanne wajeruhiwa ajalini msafara wa Samia. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, habari kuu, CAF sema Lipumba anaweza kurudi. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 4. Na pia kuna habari picha inaonyesha wasaidizi makamu wa rais wapata ajali. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 4. Rais Magufuli ateua makatibu tawala. Tukisalia katika ukurasa huu wa kwanza, RC Tanga ataka huduma saa 24, Mugabe awanyima chakula wanaompinga. Na kuna habari ya kimichezo ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, Yanga Sports Club kujiuliza kwa Majimaji. Mtanzania ukurasa wa kwanza, vigogo sita UKAWA wakutana faragha, na kuna picha inaonyesha baadhi ya viongozi wa vyama hivyo. Magufuli amteua aliyemtumbua, ndivyo inaandika gazeti la Mtanzania ukurasa wa kwanza. Gazeti la Majira, fao la kujitoa lageuka mwiba. Ni kutokana na hofu kwa serikali kuwasilisha muswada huo. Wafanyakazi asasi za kiraia watoa tamko uzito. Msafara wa makamu wa rais wapata ajali, ni habari ambayo imepewa uzito karibu katika magazeti yote ya leo. Serikali ya watoa hofu wananchi kuhusu njaa. Gazeti la Jambo Leo na lenyewe katika ukurasa wa kwanza, mafao ya wafanyakazi, mgomo wanukia fao la kujitoa. Vyama vya wafanyakazi vyaapa kuitisha nchi nzima, vyapanga kuondoa wanachama katika mifuko ya jamii. Lissu kutetea watuhumiwa wa kuikashifu serikali ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Jambo Leo. Vita UKAWA, Dr. Tulia yaibuka tena bungeni. Na gazeti la Daily News ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, Tanzania kuuza nafaka ya ziada nje ya nchi. Pia kuna habari nyingine, Shein aagiza mawaziri kufikia malengo, na habari kuhusiana na wasaidizi wa makamu wa rais wajeruhiwa katika ajali ya barabarani. Tuangalie sasa katika upande wa habari za michezo. Tuanze na gazeti la Bingwa ambalo ni mahususi kwa habari za michezo. Yanga tuna hasira, njoni taifa muone, ndivyo wanavyosema Yanga hao. Pluijm kushusha kikosi full nondo dhidi ya Maji Maji. Ajib Mavugo waja kivingine. Gazeti la Jambo Leo kwenye upande wa michezo, mtikisiko ni kuhusiana na ligi kuu ya Uingereza. Mahita aongoza maziko ya Msomali. Gazeti la Majira upande wa michezo, Yanga kuimalizia hasira Majimaji leo Busungu, Ngonyani kukosa mpambano, wekundu wa Msimbazi kwa bana wakatamiwa wa Mtibwa kesho. Gazeti la Mtanzania, hapatoshi Manchester, ni kuhusiana na ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti la Uhuru upande wa michezo, Yanga Sports Club kujiuliza kwa Majimaji, Azam kufanya kliniki leo. Gazeti la Habari Leo, Yanga kuizamisha Majimaji da leo ni swali hilo, ni kifo Man United na Man City. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti ya awamu.